Kama Netherlands ambao wanatumia hydrogen kutengeneza ammonium nitrate ambazo ni mbolea ambazo sisi kwa kiwango kikubwa tunachukua nje ya nchi. Kwa nataka kuja kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, kuanzisha viwanda ambavyo watatengeneza mbolea kutumia hydrogen, lakini pia mabaki yale watayatumia kwa ajili ya kufua umeme pamoja na kutengeneza mafuta. Kwa hiyo mpango wao ni kwamba kuanza mazungumzo na serikali kuona namna ambavyo wanaweza kuja kufanya uwekezaji huo mkubwa nchini ambao kimsingi utanufaisha taifa letu, kwa maana sasa vijana wetu wanaweza kupata hiyo taaluma badala ya kuwa na kiwanda kimoja. Baadaye matarajio wale waliopata hiyo taaluma wanaweza kuanzisha viwanda vyao vya kutengeneza mbolea ya kisasa ambayo inaweza kuongeza uzalishaji katika mazao yetu mbalimbali. Leo wamepata fursa, wametembelea kiwanda cha Bagamoyo Sugar cha Mzee Said Salim Bakhresa, ambapo siku ya leo wameanza uzalishaji wa kibiashara na wanatarajia pia kwenda kwenye eneo ambalo ni la EPZA ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya viwanda ambavyo vitazalisha bidhaa zao 80% na kuendelea watauza nje ya nchi. Kwa hiyo ni wawekezaji wametoka nchi mbalimbali, wapo waliotoka Tanzania, wapo ambao wametoka Kenya, Nigeria pamoja na nchi za nje, na wengine ni wabobezi washakuwa mawaziri wakuu wastaafu, mabalozi wastaafu. Kwa hiyo ni ugeni mzito tumeupokea kwa mikono miwili, na sisi kama wilaya ya Bagamoyo ambao tunaona ni wilaya ya kimkakati kwa sababu ya matarajio ya kuja bandari mpya ya Bagamoyo, lakini pia kuwepo kwa bandari kavu ambayo inaungana na SGR kwenda katika mji wa Dodoma mpaka Mwanza. Sisi tunaona ni fursa pekee ambayo tunaweza kuitumia kama taifa kwa ajili ya kujinufaisha kiuchumi, lakini pia kuwaletea wananchi maendeleo.
I'm Nicolas Lecomte from HDF. So in Bagamoyo today, I represent HDF Hydrogen of France. And today with the local authority and stakeholders of Bagamoyo, we are looking at the possibility for Bagamoyo to become a green hydrogen hub, a green hydrogen center, an ecosystem that would host complementary businesses that have in common the green hydrogen, which can be a fuel, which can be a storage component for electricity production, which can be a chemical product for the production of fertilizers, which can be used, a very versatile, used for boats, used for mobility, light mobility, heavy mobility. And it happened that Bagamoyo is an excellent place where that type of ecosystem could be localized. What does it mean? It means competitiveness of electricity, abundance of electricity, production, domestic production of fertilizers, and at a competitive cost.
My name is Sigi Hügemann, and I'm the Secretary General of the African Hydrogen Partnership, the only continent-wide hydrogen association dedicated to green and natural hydrogen. We are incorporated and registered in Mauritius, and we are a truly African association with having 6 of our 7 board members from Africa. We believe that the East of Africa offers tremendous business opportunities for the new rapidly evolving and expanding green hydrogen technology. Specifically here in Bagamoyo, there are a few key criteria that come together. We could use hydrogen technology for the maritime and shipping. We could use green hydrogen for producing green fertilizers. We could use or produce green hydrogen from waste treatment. The idea is that we would like to transform Bagamoyo into a green hydrogen ecosystem, which will be one of the leading systems, one of the leading centers worldwide.
Naitwa Muharami Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayofanya. Amefungua milango, milango iko wazi kwa wawekezaji wote kuja nchini kuangalia fursa zilizopo. Hawa wageni ni wageni ambao wana Niseme umoja wao au partnership ya African Hydrogen ambao ni watu kutoka nchi mbalimbali wameungana pamoja kuja kuangalia fursa katika nchi yetu, na moja sehemu ambayo wamependa wenyewe kuja kuwekeza ni sehemu ya Bagamoyo. Wamependa sana kuja kuwekeza Bagamoyo na wanataka kuwekeza katika miradi ya hydrogen. Huu mradi wa hydrogen utakapoanzishwa hapa unaweza uka create vitu vingi, ukatoa kiwanda cha viwanda vya mbolea ambavyo vinaweza kutoa mbolea ya amonia na vitu vingine. Wamekuja wametupatia presentation kuona ni jinsi gani makampuni yao mbalimbali yanavyofanya kazi. Makampuni ya hydrogen yako sehemu tofauti duniani, lakini hii ni umoja mkubwa sana wa Afrika ambao umejumuisha makampuni mengi ambao wamefika hapa leo kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji Bagamoyo. Actually, unajua mimi mwanadiplomasia, na ukisomea diplomasia unatakiwa uwe na communication na watu.
Tuendelee kukumbushana kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu au wataalamu wetu wa afya, ikiwemo kupata chanjo. Chanjo hizo zinapatikana bure. Mimi Chifu Hangaya nimechanja na mnaniona navyoendelea na kazi zangu kwa nguvu na juhudi kubwa. Na wewe nenda ukachanje ili nchi yetu ibaki salama. Chanjo inakusaidia hata ukipata unakuwa bado mzima madhubuti, unaendelea na shughuli zako.
Ujanja ni kuchanja.
Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.